Elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda.
Hali ya sisi Waislamu na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa yule ambaye atakayeangalia akatizama kwa uzuri hali yetu Waislamu pamoja na Qur'an, pale ambapo tunapotakikana kuwepo na sisi ni masafa gani tulioiacha Qur'an ya Allah, basi mtu huyo jambo la kwanza kabisa atakuta ihmalan fi tartil wal qiraa. Mtu huyo atakuta jambo la kwanza kabisa ni kuwa tumekuwa ni wazembe sana wa kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na tumekuwa ni wazembe sana wa kushikamana na maamrisho ya Allah, wa kushikamana na Qur'ani ya Allah. Wal a'jab min dhalika ma'shara almuslimin, lakini cha kusikitisha ndugu zangu katika imani, an tara kathiran minan nas ضيعوا أوقاتهم في مطالعة الصحف والمجلات ومشاهدة البرامج والمسلسلات وسماع الأغاني، ولا تجد لكتاب الله في أوقاتهم نصيبا ولا لروعة خطابه منهم مجيبا. Ndugu zangu katika imani, cha kusikitisha na cha kushangaza zaidi ni kuwa utawakuta wengi katika Waislamu wamepoteza nyakati zao katika kusoma magazeti, fi mutalaati suhufi wal majallat wa mushahadati albaramij wal musalsalat, na wamepoteza nyakati zao katika kuangalia mipira, wamepoteza nyakati zao kwa kufuatilia filamu, kufuatilia season mbalimbali, wasimai al-aghan, na wamepoteza nyakati zao katika kusikiliza miziki. Wala tajidu likitabillahi fi awqatihim nasiba. Hawa wote ambao tuliowataja ambazo ndio sifa zao walizosifika nazo, kuwa ni watu ambao wameshikamana na mipira, ni watu ambao wameshikamana na season. Hakuna season yoyote ile inayotoka isipokuwa yeye huifahamu na anaifuatilia. Hakuna mpira wote ule unaochezwa isipokuwa yeye anaufahamu na anawajua wachezaji wake, anajua vikosi vyote vya timu hizo, na ni lazima afuatilie kitu hicho. Wasimai al-aghan, lakini pia vile vile ni watu ambao tumeshikamana sana na kusikiliza miziki. Kwetu hivi ndivyo vipaumbele, lakini cha kusikitisha hawa watu ambao waliopanga nyakati zao, waliopanga mida kwa wao ya kuwa wakati fulani atasoma gazeti fulani, wakati fulani atatoka na kwenda kutafuta riziki, wakati fulani atarudi nyumbani na atapumzika, wakati fulani ataangalia mpira, wakati fulani atafuatilia season fulani. Huyo mtu huwezi ukamkuta kuwa ametenga muda wake kwa ajili ya kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala lirawati khitabihi minhum mujiba, wala hautowakuta hao Waislamu ya kuwa wanaitikia yale ambayo yaliokuja katika Qur'ani, wanajibu maamrisho yaliyokuja katika Qur'ani, wanafata maelekezo yaliyokuja katika Qur'ani. Fa ayu alfariqaini ilayhim ahab wa ayyuhuma ilayhim aqrab. Ndugu zangu katika imani, ni kundi gani kwetu sisi katika haya ambalo lipo karibu zaidi na sisi? Ni kundi gani katika haya ambalo kwetu sisi ndilo ambalo tumeshikamana nalo? Wayaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, almar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyamah, mtu atafufuliwa na yule aliyokuwa akimthamini katika maisha haya ya kidunia siku ya Kiyama. Kila mmoja siku ya Kiyama atafufuliwa na kile ambacho alikipa thamani katika mgongo wa ardhi, alikipa kipaumbele, alikiona kuwa ndio cha thamani katika haya maisha. Kila mmoja atafufuliwa katika hali hiyo. Satuhsharu ma'a man ayuha almuslim. Je, umesha tafakari ya kuwa siku ya Kiyama wewe Allah atakufufua na kina nani? Asatuhsharu ma hamalat alquran, je, utafufuliwa na Allah ukiwa pamoja na wale ambao walioibeba Qur'ani ya Allah, waliohifadhi kitabu cha Allah? Je, utafufuliwa na wale wema waliotangulia ewe Muislam? Je, utafufuliwa na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Utafufuliwa Na wale ambao waliosifika na sifa ya kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Je, utafufuliwa na watu wa namna hiyo, ndugu yangu katika imani? Au satuhshar ma lu'bati lkurra, au wewe utafufuliwa pamoja na wacheza mipira kwa sababu ndio kitu unachokipenda na kukithamini, au utafufuliwa na waimba miziki, au utafufuliwa na watu ambao waliosifika na sifa za uovu, sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala akazikemea vikali katika Qur'an na akazihadharisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Takhayal ayuha almuslim, tafakari ewe ndugu yangu katika iman, kesho Allah subhanahu wa ta'ala atakuweka na nani, atakufufua na nani?
Unatazama Amani TV Online, amani kwa wote. Unatazama Amani TV Online, amani kwa wote.